Kwa hiyo ndo hivyo, akawa ananielezea, akaambia kwa hiyo, afa akaniambia mimi nashangaa vijana wa siku hizi, mtu unakuwa unaanza kujiproud, nimelala na wanawake watano, nimelala na wanawake sita, au nimelala na wanaume sita. I wish mngejua nini kinachoendelea. Nakwambia sasa hivi watu wenye hela wako sokoni wanatafuta watu waweze kuwachukua nyota zao, na wanawake wenye hela na wenyewe wako sokoni kuwafanyaje, kuchukua nyota za wenzao. Kwa unakuta mtu anasema I'm dating my mubaba, lakini ndio sasa tunarudi kwenye ile story tena, mimi na my mubaba. Mtu ana hela lakini unaona hangai, anapoteza nuru. Na ile story ya nani yule dada Epo, nikasema ehe, tunarudi kule kule. Haya, kwa siku hizi unaona la kutembea na mshangazi, hujui mshangazi, hebu uliza pesa zake amezipata pata vipi? Yaani watu tusikurupuke tu kwa sababu tunataka maisha mazuri haraka haraka in a short while. Kwa hiyo tunaangukia pabaya. Ndio akasema sasa mimi nimekaa hapa kama vijana wanazungumzia eti mimi nisha mademu watatu, nishawala wale wote. Unahisi hiyo ni sifa? Hiyo sio sifa my dear, hiyo sio sifa ya kujisifia, kwa sababu laiti mngejua hawa watu wanaondoka na kitu gani cha kwenu cha thamani, msingekuwa mnafanya hayo mambo. Unakuta kijana anajisifia, sasa mbaba huyo. Unakuta kijana anajisifia. Mimi sasa najaribu kuna rate. Hey. Anasema utakuta kijana anajisifia. Tena na ule msemo wao, mboga ikija wewe pita nayo wewe ile. Mimi mboga imejisifia kwa niache kula. Tamaa, tamaa. Tamaa, utakuta nakwambia mboga imekuja sasa mimi nisile, mimi nakula tu pa pa. Sijui ni nini. Afu baada hapo utasikia mtoto kike naye, yeah, mimi nishala naye kwa hiyo. Yani the man, sijui nini. Wewe, nyinyi ndio mnakuja kutuletea sometimes nyingine nyie, shenzi nyie. Honestly, yani hapo nilikuwa fumed. Okay, tuulizane tu ukweli, tuongee tu ukweli, tuweke masiara pembeni, tuweke. Hakuna hivi kwenye kutembea kwako kote, labda kwenye mahusiano, hakuna uhusiano ambao ulikuwa nalo ulikuwa wewe hauendelei. Tupo. Mimi mwenyewe nimesema mimi hapa nitaongea ukweli, mimi nitajitolea mimi mfano. Sio kasema anajikuta holy sana. No, mimi nitaongea kama mfano. Ulishakuwa kwenye mahusiano ambayo mbona kama jicho langu jekundu jamani? Unajikuta uko kwenye mahusiano lakini hu thrive, huendelei, unashangaa mbona sifanyi kitu cha maana kwenye mahusiano, nipo nipo tu mimi sielewi. My dear, just know that. Yani hapo ni run. Hiyo relationship sio ya kuendelea kuwepo tena, na unahitaji ukombozi wa hali ya juu. Na ndivyo hivyo kaka zangu na dada zangu, sio sifa kulala na watu wengi. My dear, ukiachana na maradhi, tukiachana na maradhi yale pembeni, tunazungumzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukiona mtu anakutarget sana wewe, just know that spiritually uko vizuri. Kwa hiyo mtu anataka kile ambacho kitakachokufanya, kitakachokuinua wewe kila sehemu. Anataka nyota yako. Hizo soul ties unazozifanya wewe unakuwa unabeba mamikosi. Hebu imagine unaenda unaingia una penetrate kwenye njia ambazo tayari yale maji yamepita. Guys, kuna wengine hawataamini. Kama utaamini, nenda on your own free time. Sio kila siku unaingia tu mtandaoni kuangalia umbea kuona Juju ameposti nini. Nenda YouTube, nenda kaangalie hizi documentary inaitwa Life is Spiritual na Erica. Andika tu hivyo Life is Spiritual, inakuletea pale. Nenda kaangalie zile episodes, zisikilize kwa makini, then utakuja kuniambia hiki yule baba alichokuwa ananielezea na nilichokuwa naelezea huko nyuma. It is very light. Kwa sababu mimi ile story ya me and my mubaba, kuna mtu alicomment akanambia, alikuwa na wana have like a thread na mtu mwingine, akaambia nenda YouTube kaangalia Life is Spiritual, alafu uangalie wewe mwenyewe, jiobserve haya matendo, mbona kama huyu mtu anataka nyota yangu, mbona kama mtu anataka bahati yangu, sio, unanielewa? So kama unabisha wewe mwenyewe, kama unabisha unasema hapa mimi nimekuja tu kubrag, hapana. I'm not here to brag, I'm here to tell people, I'm here to teach. Kwa sababu mwenyewe pia najifunza kupitia watu. Kwa mfano kama ile comment asinge comment, nisingejua kama kuna kitu kinachoitwa Life is Spiritual by Erica. Nendeni kasikilize, alafu mje mtuambie, je, unahisi ni sifa kulala na wanawake wengi? Unahisi ni sifa kulala na wanaume wengi? Eh? Unahisi sifa kwamba kila mtu mwanaume anakuja kuku, ukiona unafuatwafuatwa sana, just know that you have something that they want. Once they get it, you are finished, my dear.
Kwa yule baba, yule kaka akajisifia sana, anasema unaona hivi unavyovutia mimi hapa sasa inaonekana yule baba na yeye kwenye mambo ya Kiswahili Swahili, mambo ya kiganga ganga yuko vizuri. Na siku zote wanasema hivi, hayo maji wanaotumwa na wanatumwa na waganga. So mimi haiwezekani tu mtu of nowhere anaamka asubuhi anataka enda kanunue akachukue maji. Hapana, ni waganga wao. Nenda kachukue maji, wanakuchungulia wenyewe, wanasema ah, huyu mtu yuko vizuri kihela, huyu mtu nyota yake iko vizuri. Sasa utakuta sasa ehe, nilikuwa nataka kusema muhimu sana. Utakuta kama mtu kijana hana kitu, lakini utakuta mtu kampenda huyu mwenye hela. Ukiachana, atuzungumzie true love. Utakuta ba huyu mtu ana hela, lakini mbona kapendwa kweli kweli na demu anazo hela. Kumbe kashakuchungulia kwa mganga wake, kaona wewe una nyota, kwa akilala na wewe mambo yake huko yanaenda sawa. Nyi hamjai kukutana na watu design hiyo? Unajua kukutana na mtu kwamba anakupenda tu, chochote kile anakupa, lakini hataki kuishi na wewe, yeye anataka tu have sex tu. Know that anachukua nyota yako ili mambo yake yaende sawa. Na ndio hivyo hivyo inakuwa reciprocated kwa jinsia zote, kwa mwanamke akilala na mwanaume unakuta mambo yake yanaenda, na hivyo kwa mwanamke. Yani kwa hiyo I wish, yani I wish ni nanili, unaona kama panaongea nusu nusu kwa sababu nakimbizana na muda afu nishachelewa huko napotaka niende. Kwa hiyo narudia tena hili swali, naomba mnijibu, naombeni mnijibu kabisa honestly. Haujawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo wewe mambo yako yaendi lakini mambo ya mtu wako yanaenda? Haujawahi? Hilo la kwanza. La pili, au utakuta kwenye mahusiano wewe mambo yako yanaenda, mtu wako mambo yake hayaendi. Ya tatu, hujawahi wewe kijana unasema unajitafuta kwenye maisha, lakini ukakutana na mwanamke ambaye ana hela na kila kitu, hakutaki chochote, anakuambia tu mimi nataka tu, I want only to have sex with you, au I only want your time. Lakini yeye mambo yake yanaenda, wewe mambo yako hayaendi. Wewe mwanamke unasema kila siku unafuatwa na wababa, wanakutongoza wababa, wanakupa hela, wanakupa maisha, lakini mambo yake yeye yanaenda, wewe yako hayaendi. Hamjai kukutana hivyo vitu? Kama hujai kukutana navyo, basi my dear, wewe bado kwenye safari ya kufanikiwa bado sana, kwa sababu mtu yote anataka kufanikiwa lazima apitie hizo changamoto. Trust me, kwenye njia ya mafanikio siku zote. Why is my eye red? I'm wondering. Kwenye safari yote ya mafanikio lazima spiritually uwe tested. And how are you tested? Kupitia hivi vitu tunavyoviongea vya kila siku. Hapa hatujazungumzia kuhusu marafiki, hatujazungumzia kuhusu sijui ndugu, kuna wale wachawi wa ukoo hatujazungumzia. Tunazungumzia sexually behavior, yani yale mahusiano yetu ambayo sisi tunakuwa tuna, sio kama mnaelewa vizuri. So guys, nendeni mkaangalie ile Life is Spiritual na Erica YouTube. Bando lako tu mwenyewe. Tena kama ukipata sehemu ya wifi ndio utakuwa umeteleza. Kwa yule baba, yule kaka akanisaidia sana, akaniambia mdogo wangu kuwa makini. Ukiona mtu anakuja, akasema tena, akanipa hii mbinu ambayo mbinu mimi naifanyaga. Akasema ukitaka kuona mtu anakuja anakufatafata, kuna hii, akaambia mimi Muislamu, kama wewe nimekuona unavutia vutia, yani wewe nyota yako inang'ang'aa. Nikamwambia kwanza alikuwa amevaa ile mapetepete yale mkononi yale. Nikamwambia kwani wewe mganga? Akacheka. Ah, unaonekana mjanja sana wewe. Nikamwambia wewe ni mganga kwa sababu wewe unavyoongeongea ni kama mganga mganga, afu na wewe mapetepete. Na wewe umejuaje kama mimi nina nyota kali? Nikamuuliza tu hivyo. Akaniambia ah, tuachane nayo. Akanishauri, akaniambia kuna hii sala moja. Anakuambia hivi, e Mungu, hiyo sala mimi naisaligi almost like every day. Akaniambia kwamba Mungu, kama kweli huyu mtu fulani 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 ni sahihi kwenye maisha yangu ya kimahusiano na kindoa na kifamilia whatever, basi mwache, lakini kama sio sahihi muondoe au nionyeshe wabaya wangu wote. Anakuambia hiyo sala, hayo maneno ukiyamuomba Mungu, hata mimi Muislamu lakini naongea huyo baba huyo nasemaga na ninaonyeshwa kabisa huyu mtu sio, huyu mtu sio, huyu mtu ndiye, huyu mtu sio. Kwa hiyo let us normalize praying every single morning, every single afternoon, every single evening, every single night. Kwa sababu hatujui wabaya wetu wanatoka wapi. Ukiachana na wabaya wetu wa karibu, marafiki, ndugu na vitu gani, hatujui tena. Wanasema siku zote new levels, new devil. The more unapopiga hatua au the more kwamba unasema kwamba mimi am okay, kumbe spiritual not okay. Mambo ya kiroho ni mapana sana. All I can say is we have to be careful. Kwa mtu ambaye haniamini, aende akasome ile akaangalia ile documentary tena, nasisitizia tena, nenda akaangalia zile documentary ya Life is Spiritual, utakuja kushuhudia, utakuja kuniambia wewe mwenyewe tu. Fanya relation wewe mwenyewe, husanisha tu na vitu vyako unavyokutana navyo kwa barabarani na huko njiani.
So ndo hivyo guys, let's say kama malimbwata yanatumika sana tu na tunatumia sana. Mimi situmii, lakini wengine wanatumia. Until next time, bye.